Endelea.
Mume wake hujulikana malangoni, aketipo pamoja na wazee wa nchi.
Ndio.
Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake.
Basi ndiyo fahari ya mwanamke.
Anaucheka wakati ujao.
Ukiwa na nguvu ndio utakuwa na hadhi. Anasema nguvu na hadhi ndiyo fahari ya mwanamke. Maana tumetoka kwenye vazi la mwanamke aliyeokoka, tunaingia nguvu na hadhi ndiyo fahari ya mwanamke. Mwanamke huyu anaucheka wakati ujao. Haleluya. Anasema fahari ya kila mwanamke duniani ni hadhi. Kila mwanamke husikia vizuri sana maisha yake ya familia yake yanapokuwa na hadhi. Bwana asifiwe. Kila mwanamke anapoona maisha ya familia yake yana hadhi, anapoona maisha ya familia yake ni ya fahari. Hivi kuna mwanamke anapenda kuonekana maskini jamani? Kuna mtu anapenda kuitwa maskini? Wote hapa tulitamani tuwe na magari. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tulitamani tuwe na magari. Tulitamani wote nyumba zetu ziwe na viyoyozi. Tulitamani, maana nguvu na hadhi ndio fahari ya mwanamke. Tulitamani kila mmoja ajenge awe na nyumba nzuri. Ucheke wakati ujao mama. Uchumi mzuri ni hadhi, ndio uchumi mzuri, na hili ndilo vazi la mwanamke. Uchumi mzuri na hili ndilo vazi la mwanamke. Ni kweli kabisa, mwanamke pakiwa na uchumi mzuri, kila mmoja utatamani akuone. Siku ya kwanza mimi kuendesha gari la kwangu, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Mmoja unamwambia baba, utakufa hujanijengea nyumba, utatuachaje na watoto? Kumbe tunachokitaka ni fahari kwamba mume wangu amekufa, ameniachia nyumba hii. Kuna mama ambao hapa walishaondokewa na waume wananiunga mkono. Bwana asifiwe. Lakini hili neno limezoeleka, huwa tunaongea kabisa kwamba hivi utajenga hii nyumba bwana, iweke vizuri, hivi siku ukifa, ama hatuna hata kiwanja, hatuna nyumba, siku ukifa. Tunachokitafuta ni nguvu na hadhi, ni fahari ya mwanamke. Haleluya, haleluya. Naomba nimalizie hapa, niseme hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzio ondoka kwenye uvivu. Mwambie mwenzio ondoka, ondoka kwenye uvivu. Wavivu mbinguni nako kunakuwa kugumu. Wavivu hata mbingu inawezekana. Hayo ni yangu mimi, lakini nasema wavivu inawezekana hata mbinguni wasiende, maana juu hakuna wavivu. Ukiwa mvivu kufanya kazi za mikono yako, utakuwa mvivu hata kuomba. Ukiwa mvivu hata kujishughulisha, utakuwa mvivu kutoa sadaka. Ukiwa mvivu kujishughulisha, utakuwa mvivu hata kutegemeza. Ni wimbo tu, tutegemeze mchungaji. Mimi si upendaji huo wimbo. Tegemeza mchungaji, tunategemeza kila mwezi 10,000. Wanatoa watu hawa wangapi? Wangapi jamani? Wanatoa watu hawa wangapi jamani? Wanatoa watu wanne, eti wanategemeza mchungaji. Wanawake amkeni, sisi ndio tumepewa kulea wakina Alitunzwa na wanawake. Yesu alilelewa na wanawake, alivikwa na wanawake. Yesu alipakwa mafuta na wanawake. Lile ni mwanamke kahaba linakwenda kwa Yesu, likapiga magoti, likaanza kumimina machozi, nywele yake ikaanza kufuta miguu ya Yesu. Ni mwanamke aliyefanya hivyo, wala si mwanaume. Mbona unajidharau? Fanya kazi kwa mikono yako, ibariki nyumba yako. Unasubiri baba alete kiti, unasubiri baba kubadilishie chombo ndani ya nyumba yako, unasubiri baba aje abadilishe nyumba yako ikae vizuri. Hakuna mwanamume ajuae kuleta sahani wala kikombe kwamba kijiko kimepungua, kikombe kimepungua, sahani zimepungua. Wewe mama ndio unajua, au ni kwangu tu? Haleluya! Ondoka kwenye uvivu, ondoka kwenye usingizi mzito, wala haukusaidii. Mtumaini Mungu aliyekuita, anao uwezo kukupa vile unavyosema haiwezekani. Haleluya! Anao uwezo wa kukupa vile unasema haiwezekani. Mimi nipate, mimi niendeshe gari, haiwezekani. Mimi nijenge nyumba nzuri, haiwezekani. Ondoka tu kwenye usingizi, yasikie maneno ya kina Dr. Ngai, maneno ya kina Monicah Mbaraka, yasikie maneno hayo, utapokea nguvu ya Mungu. Cha kwanza ni nini jamani? Kusikia au ni kuona? Cha kwanza ni kusikia. Kisha sikia unaona. Ukishaona unaanza kutendea kazi yale wanayoyasema watumishi wa Mungu. Huyu baba anatoa jasho hapa, ni bure. Iwe bure jamani, iwe bure. Tengeneza mambo ya nyumba yako, Bwana anakupenda. Tengeneza mambo ya nyumba yako, Bwana anakupenda. Nimekwambia ondoka kwenye usingizi, ondoka kwenye utegemezi tegemezi. Maana ya utegemezi, acha kutegemea mume, mtegemee Yesu na wewe jitoe kufanya biashara. Na wapendaga watu wa mahali fulani huko, yaani unakuta wanawake wana maduka ya vitenge mpaka hapa. Unakuta wanawake hao wamekuwa kama ndio wanaume, wanalisha nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mahali fulani nimekwambia. Bwana asifiwe. Hatutakopa, tutafanya nini? Hatutakopa, tutafanya nini? Sasa uliokoka unatamani kukopa tu, unatamani kukopa tu 500, tena hela ndogo, kopa basi mamilioni ili uweke duka liwe la maana. Sasa tu 1000, nikopeshe mafuta, nikopeshe kiberiti, nikopeshe unga. Hey, miaka hii jamani, mvua zinanyesha, hatuna wakulima. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Hey, mwanamke utabaki unazunguka tu. Alisema na mtumishi wa Mungu pale jana, alisemaje? Lima Chaula, lima. Nimekataa njaa. Nataka nifanane na yule mwanamke ambaye anaamka kabla usiku haujaisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wamama, kataa njaa nyumbani kwako. Kataa kununua tunga twa nusu kilo. Hivyo wanawake tuliokoka tuendelee kuonekana maskini. Vaa vazi la mwanamke aliyeokoka. Yaani kwa kweli ukijiamini utasema navaa vazi la mwanamke aliyeokoka. Sitaki kununua tunga twa 200 200.
Toka sasa nitaweka kaploti kangu hata nusu eka tu, lima, vuna, weka chakula ndani. Mama, unga umeisha, chukua debe kasage. Mama, hakuna mchele, chukua debe kakoboe mpunga. Nunua mfuko wa ngano, weka ndani. Siku moja mkurugenzi wetu akaamua kutununulia sukari mfuko. Nikasema kuanzia sasa nimekamata, sitaki kwenda kilo moja, unakimbia sukari imeisha kilo moja, sukari imeisha kilo moja. Chukua hata tano basi, hatuna uwezo wa kununua mfuko, chukua tano. Watoto wakiona mama, yani mama akipungui kitu nyumbani. Acha kuomba chumvi kwa jirani, mtawekewa na vya kuwekewa. Kukimbia kimbia kuomba vitu chumvi kwa jirani, mtawekewa na vya nini? Vya kuwekewa. Asante mama, sikuona karatasi lako. Haleluya, haleluya. Mtawekewa na vya kuwekewa, havipo laleni. Mbali ya uchungaji tu, wewe mwenyewe ni mtumishi wa Mungu ulipo hapa. Unajua nani anayekuwinda? Unajua nani mbaya wako? Unajua shetani amekuamkia mkono gani leo? Kwa nini ukae kuombaomba? Unamdhalilisha Yesu, unamdhalilisha Yesu. Lakini kitu kinachofanya umdhalilishe Yesu ni uvivu ulionao. Mama, acha kuwa mvivu, ondoka kwenye usingizi, ondoka kwenye usingizi, ondoka kwenye utegemezi tegemezi. Haleluya! Ondoka kwenye magomvi, vaa vazi la Bwana Yesu, vaa vazi la utukufu. Uliokoka, nimeongea toka naanza. Mtaani kwako wanakujuaje? Mtaa wako unakujuaje? Unajua umeokoka? Unajua wewe unaenda mbinguni? Unajua unakujuaje mtaa wako? Toka kwenye magomvi mama, ondoka kwenye mdomo mwingi. Bibi yetu mama pale anaweza kakumbuka mama Mwaisabila. Bibi yetu alikuwa anapenda kusema, umwana uju njovi kujoba ngati injuni isogosela. Yaani ndege ile ina mdomo, anakwambia mtoto huyu muongeaji, anaongea kama ndege. Sijui kwa Kiswahili yule ndege anaitwaje, Debora anaitwaje? Yule ndege ana mdomo mrefu hivi. Sasa yule ndege anaweza akaingiza mdomo wake kwenye ndizi, huku ndani anaichokonoa inaisha. Yule ndege anachimba mti unachimbika, si ndio? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umepewa mdomo wako ni wa kuombea. Umepewa mdomo wako ni wa kulia chakula. Umepewa mdomo wako ni wa kufundisha habari njema za Yesu Kristo, sio maneno maneno. Toka kwenye maneno mama. Unafanya nini huko? Unafanya nini huko mama? Huko siko kwako, sio kwako huko. Kwenye ugomvi sio kwako, kwenye maneno mengi sio kwako, kwenye uongo sio kwako. Wewe umeokoka, vaa vazi la mtu aliyeokoka, uwe shuhuda popote unapokwenda, uwe shuhuda. Haleluya, haleluya. Ondoka kwenye uchoyo, wapeni watu vitu naye Mungu atawabariki. Ondoka kwenye nini? Uchoyo, wapeni watu vitu. Debora leo amefanya somo. Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Wapeni watu vitu na Mungu atafanya nini? Atawabariki. Ondoka kwenye uvivu, wivu. Wivu ni kidonda. Kuna wivu, yani unaona fulani amefanya hivi. Hey, kwani yani wala hiyo nguo aliyovaa hata haipendezi. Angalia, ni kama inamfuata tu mgongoni. Yani ondoka kwenye wivu, mwenzio akipendeza mwambie umependeza. Mwenzio akibarikiwa mwambie hongera. Amejenga nyumba, unasema nyumba hii hata mbweha wanaweza kuisukuma. Hapana, mwambie ubarikiwe kwa nyumba uliyojenga, maana inapendeza. Haleluya, haleluya. Akipendeza mtu msifie basi, msifie, mwambie umependeza, mwambie umependeza, wewe mzuri, umependeza. Kuna watu wa huko huko, akikutana na wewe anakuambia Debora njoo, anakuambia mbona wewe ni mbaya sana, utafikiri uso unalia wakati unacheka, mbona wewe ni mbaya sana. Atakwenda, ni asili yao, ni kawaida yao kabisa. Waliopo hapa wengine wananielewa. Anakwenda anamkuta anasema, ha, ila wewe njoo dada. Anakwambia dada wewe ni mzuri sana. Yani we Bwana Mungu amekuumba vizuri, unapendeza. Mbona mbaya sana na wewe ukue pakati Mungu anakufinyanga. Haleluya! Haleluya! Sifia kwenye kweli. Lakini Watanzania leo ukimwambia mbaya anaweza kakutwika kofi. Hata mbaya mwambie mzuri tu, si ndio? Lakini watu wa huko sijui walipewaje na Mungu. Kiela. Bwana asifiwe. Yaani wale wako hivyo, wako hivyo, wako hivyo, wako hivyo na tuko hivyo. Kuficha kitu moyoni ni dhambi, hatujuani. Bwana asifiwe. Haleluya. Sifia vitu kwa mwenzio, acha wivu mama. Hutafanikiwa ukiwa na wivu. Mwambie umependeza, mwambie Mungu umehubiri vizuri, mbariki. Fika hapo ungeanza tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Alikuwa anasemaga Mama Benja, nina ujumbe, nina ujumbe. Huyo mtu mpaka kaondoka madhabahuni anasema nina ujumbe, nina ujumbe. Tafuta ujumbe. Haleluya. Haleluya. Yesu anarudi. Wanawake tukaeni kwenye kweli. Yesu anafanya nini? Yesu anarudi. Tunakumbushana hapa ili tusiwe washamba hata Yesu akirudi. Kumbe ni Yesu ameshuka hapa, utashindwa kusema umependeza, ananyakua wengine. Bwana asifiwe. Namna ya kumwambia Yesu umependeza ni kumbariki kwa matendo yaliyo mazuri, kwa kazi zako nzuri, kwa tabia zako nzuri. Yesu anaona nimependeza, maana nilipeleka injili duniani, walio wangu wameipokea, ambao kwa wangu wameikataa. Ndio anashuka kunyakua walio wake. Mpigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi mama. Ongeza vigelegele. Anarudi Masia. Anarudi Masia. Mwenye haki wa Mungu, ishi kwa kumtegemea Bwana. Ishi kwa imani. Haleluya. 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 Kazi ya Mungu kama hatutafanya, mwenye kutumika atumike kama hatatumika. Mwenye kutoa toa kama hutatoa. Mwenye kuomba omba kama hutaomba. Mwenye kubariki bariki kama hutabariki. Bwana asifiwe. Kumwambia tu mwenzio Mungu akubariki. Shida ni shida. Tusimame.
Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho, barikiwe yote. Twende, twende, twende. Alipo
Yesu, yote yanawezekana. Mambo yote
Yanawezekana.
yote,
Yanawezekana.
mambo yote,
Yanawezekana.
haleluya,
Alipo Yesu.
mambo yote,
Yanawezekana.
yote,
Tumeongelea vazi la mwanamke. Yanawezekana ukivaa vazi la mwanamke.
yote,
Yanawezekana. Alipo Yesu.
mambo yote,
Yanawezekana.
Yote,
Yanawezekana.
mambo yote
Yanawezekana. Alipo Yesu.
mambo yote,
ukiamini.
mambo yote,
Yanawezekana.
mambo yote, ukikubali hakuna deni, mambo yote, Yesu, ukiamini
Mama Debora, naomba uje uombe kidogo. Mama, sauti haitoki leo.